Samahani kwa usumbufu. Najua nilivyokupigia simu ulikuwa na kazi zako. Na mimi na kajambo hako kamoja tu. Najua ni wewe ni kijana mmoja mzuri sana. Nikikuangalia hivi kuona kama vile sharukani mdogo. Kusema ukweli mimi siwezi kuficha hisia zangu. Nakupenda sana.
Ah.
Usicheke. Huo ndio ukweli. Nakupenda mno mno mno. Naomba unipokee.
Sijui nisemeje yani. Hizi mabinti wa siku hizi mama pepo eh.
Hapana, usiseme mapepo. Nakupenda kweli. Naomba unipokee basi mimi wako.
Odi. Odi humu ndani. Wenyewe. Odi.
Jamani, mna uhakika ni hapa?
Ni hapa kwa mama. Wadi mama.
Jamani mama, fungua humu ndani.
Taratibu, sio choo hiki eh.
Fungua embu.
Hata choo cha stendi na utaratibu wake.
Wewe fungua basi.
Mama njoo fungue, acha kuongea sana.
Taratibu, siwaogopi nyinyi, kwani kina nani? Mnasemaje?
Jamani.
Mnasemaje?
We mama, kumbe leo upo.
Ukupata taarifa zetu?
Zipi?
Kwani wewe huzijui? Wewe hujui chochote.
Ina maana unajisaulisha.
Kuhusu nini?
Eti.
Kuhusu nini?
Mama kuhusu hela.
Tumefuata hela yetu.
Mnanidai?
Tumefuata rejesho.
Kiasi gani mnanidai?
Kiasi gani tunakudai?
Eh.
Kwamba hujui unazodaiwa. Ulivyokopa, ulikuwa hujui.
Nimekopa bei gani? Kwanza wewe unanionaje?
Wewe mama jishikilie.
Milioni 30.
Wewe mama jishikilie.
Kwanza usiongee sana.
Kumbe hela kidogo hiyo.
Kama una hela lipa, lazima tutaingia humo ndani tubebe kila kitu.
Leta hela. Leo nimekuja. Nimefuata pesa. Sijui tunaelewana? Niliacha ujumbe kwa wanao. Hajakwambia?
Kuhusu nini?
Kuhusu hela tunakudai.
Kiasi gani?
Milioni 30.
Kwanza nawashangaa. Hata habari za leo inashindikana. Maana yake nini?
Tena wewe mama jishikilie. Kwa kwamba ulikuwa hujui siku ya leo kuna nini?
Hii, jamani, tumekaa hapa muda mrefu. Mimi nimesimama mpaka nimechoka. Hapa kinachofuata ni kuzama ndani, kama ana hela tuangalie cha kuchukua chenye thamani kubwa kisha tuondoke. Naona tu huyu mama anaongea sana. Mpisha kwanza.
Hey, bwana jishauri kajua kuna hata chochote jamani.
Jamani, maskini ya Mungu.
Hey, maskini ya Mungu huyu mama.
Ha?
Hey, jamani, hamna hata chochote hapa.
Jamani. Yaani hata TV nikajua TV kubwa.
Na mishauri yoyote hiyo. Yaani wewe acha tu.
Jamani, sasa tuseme tubebe, tunabeba nini hapa?
Tunabeba hivi hivi, beba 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 twende.
Kwanza mpigeni dereva aje atusaidie hapa.
Ah, mpige dereva aje.
Aje abebe vyote.
Eh.
Peleka hili.
Mpige dereva aje abebe vitu.
Yaani hili lazima liende na hili na hili. Yaani bado sijaona tunabeba nini.
Vyote.
Yaani bado sijaona.
Bye.
Hey, jamani, mpigeni simu dereva aje abebe hivi vitu vyote. Yaani hapa hamna kinachobaki. Naona hata kama vile hata hivi.
Vitoshi meza yenyewe hii ya mbao, nikajua kioo, tutaingia hadi chumbani kubeba hadi vitanda. Huyu mama atabaki mweupe. La sivyo arudishe hela.
Halo?
Halo.
Habari.
Njema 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 sana mama.
Ndiyo, ndiyo.
Nilikuwa nimekupigia simu hii
Sawa sawa.
ili kukupa habari kwamba
Ndiyo.
ule mzigo nimeupata. Sasa nilikuwa nataka nikutumie kwenye akaunti yako.
Vizuri sana.
Sasa sijui nikutumie kwa namba hii.
Hiyo hiyo akaunti ya kwangu hiyo ya kawaida ya siku zote.
Oh.
Ndiyo.
Okay, sawa. Ngoja sasa nikutumie maana niko hapa hapa kwenye carriage.
Sawa, ingekuwa vizuri ukafanya haraka kwa sababu kidogo hapa kuna katatizo kadogo tu kananisumbua. Kuna sehemu moja kidogo nilivuta hela kidogo sana.
Oh.
Ni fanya tu haraka ili kusudi ni solve haka katatizo kadogo.
Au hapana shaka, hapana shaka. Ngoja nikutumie maana hapa mimi mwenyewe na shughuli nyingi sana. Si unajua tena.
Basi poa, basi poa.
Haya, shughuli nyingi sana. Si unajua tena.
Basi poa, basi poa.
Haya,
Watu wenyewe wananipigia kelele, kumbe ndo pesa yenyewe inaingia. Mimi ndo mama mshongole. Hawanielewi. Milioni 30 kitu kidogo sana. Na walipa hela yao, mambo yanaisha, mambo ya kuadhiriana. Bwana Mungu mkubwa, sisi Mungu anatujua na anatuona. Wanawake, hebu tokeni huko, tokeni kwangu nyie.
Aisee.
Fanya kidogo sana, subiri nikurushie wewe.
Mbona dereva anachelewa, anarusha hela katoa wapi yani?
Dereva anachelewa kwamba anachukua nini hapa? Mna chenu hapa.
We mama,
Haya mama, kama natoa hela tuma hela hapo kwenye akaunti, maneno yaishi.
Wewe poa.
hela kwanza, maneno baadaye.
Kwani mnanionaje nyie au mnanifikiriaje nyie?
Kwani unatuonaje?
Kwa wasiwasi.
Alafu mama atakuwa anatuongelesha sana, utakuwa hata hela hana.
Wasiwasi.
Hela sina.
Fanya haraka mimi nibebe hii sofa niende nayo.
Pole. Pole. Sikia wewe bonge. Wewe ndo nakuona mwenye kiherehere. Kana kwamba wewe yani una maisha mazuri, unene tu wa bure. Hela ya kikundi na warushieni na muondoke hapa mfutike. Sitaki kuona mtu hapa. Maana nina kundi, mnaweza mkatoka vibaya. Angalia kwenye simu yako message haijaingia.
Haya ndio maneno sasa jamani. Huku unajichetua kumbe hela unayo, hutaki kutupa hela yetu. Haya ndio maneno na nakwambia siku nyingine ujifunze. Kikundi chetu hataki wanaodhulumu hela.
Na siku nyingine kama huna hela usije kwenye kikundi
Twende.
Tena we mtoto kaa kimya, unajua maisha wewe?
chetu. Mtoto gani kwenye hela hamna mtoto mama wewe.
Unajua maisha wewe? Hebu ondokeni humu kwangu nyie.
Twende. Achana naye huyu mdhulumaji.
Tokeni. Mimi nawadhulumu kitu gani?
Hilo.
Kusanyika hapa kutoa taarifa, kwa sababu tumekuwa wachache, tutatoa tu taarifa. Ni kwamba pesa tulizokuwa tunamdai mama yetu huyu hapa zimerejeshwa, bali alituzungusha sana kurejesha kwa wakati, ila sisi tumemfuatilia kiundani zaidi na kasharejesha pesa zetu zote na zipo kwenye akaunti ya kikundi. Kwa hiyo ndugu zangu, japo leo tupo wachache sana, wengine wamepata dharura wameondoka, kwa sababu hiki kikao cha leo kilikuwa cha dharura, hakututoa taarifa mapema. Kwa hiyo ambao hawatokuwepo tutawaita tena tuweze kutoa taarifa kwao. Kikundi wenzangu, jaribuni kujitahidi pindi mnapochukua hela mrudishe kwa wakati. Kama utaona utarudisha kwa wakati, basi fanya hata kitu ambacho kitakufanya upate pesa kwa wakati ili urejeshe kwa wakati. Mnajua huyu mama katusumbua sana, yaani kiukweli ametuzungusha sana, na hata kama tungesema alipe zaidi ya basi, ili tumefanya tu alipe pesa ambayo tulikuwa
Na mimi siko mbali na mwenzetu aliyetangulia. Yaani msione kwanza daftari alipo wala kalamu. Katibu amepata dharura, hayupo. Tutakusanyika tena kwa wakati mwingine. Lakini inatakiwa wanakikundi wenzangu, tunapochukua hela inatakiwa tuirudishe kwa wakati. Sio tunaanza kuzungushana, tunaanza kudhalilishana, tunaanza kutoleana vitu nje. Sio vizuri. Kiukweli huyu mama ametusumbua sana. Unapochukua hela kwa wakati, inatakiwa uirudishe kwa wakati ili na wengine nao tena wapate. Sio hiki kikundi ni kwa ajili ya kusaidiana, ni kwa ajili ya kujikwamua sisi wamama, kutengeneza maendeleo ya wamama. Hasa unapokaa nayo, na maana hao wengine walioko chini ambao hawajachukua unawakwamisha. Tumeelewana jamani, wana kikundi?
Ndio.
Alafu tuangalie wale watu wanaozungushana sana, tusiwe tunawapa hela zetu.
Ni kweli.
Tumejifunza kutoka kwa huyu mama mwenzetu mwanakikundi. Sawa jamani? Yangu ni hayo tu.
Ni kweli nimewazungusha wanakikundi wenzangu, lakini nashangaa naona hiki kikundi japokuwa sikuwepo muda mrefu tayari mmeshaleta mpaka watoto wadogo. Hivi huyu si mtoto mdogo kabisa, si kinda anafanya nini hapa kwenye hiki kikundi chetu?
Mimi sio mwanakikundi, mwanakikundi ni mama. Ameniagiza hela, hela hii hapa.
Yaani hilo ndio tatizo la kutohudhuria kikundi, mwanamke wewe. Kwa sababu huyo mtoto kaagizwa na mama yake. Alivyosikia kwamba tunakusanyika jioni ya leo, alijua tunacheza. Akamwagiza huyo mtoto aje kufanyaje? Aje kutoa hela ya mchezo. Umesikia? Akamwambia mama hivi, leo hatuchezi, tutacheza wiki ijayo. Kwa hiyo tumeitana tu kwa ajili ya kuelezana kwamba yule tulikuwa tunamdai amerejesha.
Kazi yako nimemaliza. Kwa kilichobaki ni wewe tu kunigea mzigo wangu.
Kuhusu malipo haina shida, si muda mrefu nitakulipa hela yako.
Na uhakika
Haina shida, ondoa shaka. Muda mrefu na kutumia hela yako kwenye simu. Okay?
fanya hivyo sasa.
Shangazi, karibu.
Asante, asante.
Karibu sana.
Shikamoo shangazi.
Marahaba.
Mm.
Habari za nyumbani?
Nzuri sana shangazi.
Na safari?
Nzuri.
Kakangu wa jambo.
Mnaendeleaje hapa? Hatujambo kabisa na kusalimia.
Shangazi, siku nyingi.
Kwa kweli majukumu tu. Eh.
Yaani hata kuniambia kwamba unakuja shangazi, hata taarifa.
Hapana, hapana shangazi. Nimeona siku nyingi nikipigia simu sio vizuri. Bora tu nifike kabisa tuonane uso kwa uso. Basi kumkumbuka.
Shangazi.
Mm.
Si ungesema hata tukaja stendi kukupokea.
Shangazi, nimeona labda kuna nitawasumbua. Uko kwenye majukumu nitawasumbua.
Nani? Nawe naye ingia basi, kutuchosha tu.
Shikamoo.
Marahaba.
Zaidi.
Salama.
Sasa mama, huyu mgeni ni wa wapi?
Huyo ni mtoto wa kaka yangu. Yule kaka yangu, si unamfahamu? Wewe ni dada yako huyu.
Huyu mtoto wa kaka yako anakuwa dada yangu mimi?
Ndio.
Ah, hapana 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 hapana. Nakataa mamangu. Hawezi kuwa dada yangu. Huyu ni binamu yangu. Tena nyama ya nini? Nyama ya nini?
Naye.
Simalizie mamangu, nyama ya nini?
Una shida wewe?
Ah, anazingua. Huyu binamu yangu nyama ya hamu. Kwa hiyo usinichanganyie mafaili kwamba eti ni dada yangu, dada yangu kivipi? Mimi hapa sina dada hata siku moja. Nimezaliwa peke yangu, wa pekee mwanao. Kwa hiyo usinichanganyie.
Dada yako huyu.
Hapana, ni binamu yangu. Lakini yote kwa yote ni mazuri. Taendelea kumuita binamu yangu. Binamu yangu karibu sana.
Asante.
Jisikie huru kabisa.
Asante.
Mimi ni mtoto wa pekee kwa hii familia, mamangu ananipenda. Nikipata tu kiajali kidogo, hata mkono ukiwa unawasha analia.
Wow.
Nikimpigia tu simu kwamba kichwa kinaniuma, lazima hapa nitumie 100,000.
Hongera.
Hiyo ni ya dawa tu, bado ya vocha. Lakini hamna shida. Mama, Maua hivi yuko sehemu gani?
Mtoto unadeka wewe. Maua yuko huko jikoni anapika pika.
Nitegemea atakuta hapa sebuleni napiga story mimi na muonyesha tena.
Mgeni ndio kafika, kwa hiyo anaangalia jinsi ya kufanya ili mgeni apate.
Oh, basi ngoja nisiendelee kuwapigisha kelele maana mimi naongea sana kama chiriku. Ngoja nikamcheki kidogo. Si unajua tena mimi napendaga kula.
Haya haya.
Mimi ni cha uroho. Haya, bye.
Haya.
Haya.
Shangazi, huyo ndo binamu yako.
Hamna shida shangazi.
Mzoea hivyo hivyo.
Hamna shida.
Maneno mengi kweli kweli.
Yaani mwenyewe nimeona machachari kweli kweli.
Mcheshi.
Yaani.
Yaani
Sawa shangazi.
ndio.
Asante.
Mwana kaleta ua, akadhani ni pambo la sebule, kumbe ni jicho la mwewe linalochungulia siri za kule. Clamor amefungua mlango, kaingiza sheria ndani ya nyumba. Hajui mama na giza lililofichwa kwenye chumba. Mgeni anacheka na watu huku akisoma alama za vidole. Chakula mezani ni tamu, lakini harufu ya pingu inanukia pole pole. Sauti ya mahaba yenye tahadhari, nyumba imekuwa mtego, anayetegwa hajijui, anayetafutwa ni mama na mtafutaji ni mkwe adui. Mtego wa ndani, siri imevaa shela ya harusi, usaliti unanukia kwenye damu na jasho la utosi. Mdogo naye kaja mjini, anataja mitaa ya kusadikika. Jingwa.
Kucheka. Anasema alikuwa mashariki, kumbe magharibi ndiko alikolala. Anashirikiana na mama kwenye biashara inayowaacha watu hoi na balaa. Kibaya zaidi ni kile kilichota kwenye tumbo la mke wa kaka. Anasifu mimba ni yako Jingwa, kumbe Michael ndiye chanzo cha mashaka. Mbwa mwitu amevaa ngozi ya kondoo, Michael anabomoa msingi wa kaka. Mgeni wa Clamora na pingu mfukoni, mama anaficha unga, mkwe anaficha kitambulisho.